Safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Amen.
Amen.
The journey of a new born again Christian. This is the message I'll be sharing with you this particular morning. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunajua katika dunia hii neno safari ni neno linazoeleka na linaeleweka. Hatutahitaji sana kufanya translation ya neno safari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa neno hili linaeleweka, nitumie tu mfano huo huo. Na somo hilo limesema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tuna safari, tunajua ni mwendo wa kutoka mahali kwenda sehemu nyingine, lakini mara nyingi safari zinakuwa ni ndefu. Sasa tukizungumzia safari ya Mkristo, ni safari ndefu sana. Ninafurahi kwamba katika mwaka uliopita walimu tofauti tofauti walisimama katika madhabahu hii wakifundisha sana kuhusu wokovu. Amen. Lakini mimi nataka niseme sasa safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Na kimsingi katika safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili, nimeandika kitabu kinachosema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo nitafundisha nikirejea pia katika hicho kitabu, nitarejea katika Biblia, lakini nitarejea katika maisha halisi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe tena Yesu makofi matakatifu. Bwana asifiwe sana. Sio muda mrefu na chenyewe kitatoka. Niliwaambia ninacho kitabu cha The Wealth Magnet kitatoka. Nina vitabu 10 mpaka sasa ambavyo viko online vitatoka. Bwana asifiwe sana. Na kila kitabu kina mafundisho mazuri, tutayatumia tena na tena na tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukirejea katika tafasiri ya safari, tumesema safari inakuwa ni mwendo. Na hiyo tunamfananisha Mkristo aliyokoka ama alizaliwa mara ya pili, sasa anasafiri, ni msafiri ambaye anatembea kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Na basically sisi tunasafiri kutoka duniani tunakwenda wapi? Juu mbinguni kwa Baba. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuko katika safari ya kusafiri kutoka duniani kwenda mbinguni. Ingawa safari yetu tunakutana pointi ile ile. Tutakutana kanisani wiki kwa wiki, juma kwa juma, mwaka kwa mwaka, mpaka mtu mmoja atakapomaliza safari yake kwa njia ya mauti, anapumzika, analala, anapumzika. Lakini tunaitarajia safari, tunatarajia kukamilifu wa safari yetu Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuwa amerudi mara ya pili kutunyakua kwenda kukaa naye katika yale makao ya milele aliyokwisha kuyaandaa. Mtu mmoja anaweza akashangilia akampigia Yesu makofi. Na hili ndilo tumaini pekee. Haleluya! Na hili ndio tumaini pekee. Bwana asifiwe sana. Na kimsingi ukimsikia mtu anasema ameokoka, radha na raha ya kuokoka imejengwa katika ukweli na tumaini la kwamba iko siku moja tutakwenda kukaa na yeye. Wakikiondoa hicho kipengele, mpendwa, watu wanarudi kupiga mapuya. Watu wanarudi dhambini kwa sababu wokovu utakuwa hauna maana tena. Ili ulete maana na radha halisi, lazima hiki kipengele kibaki pale pale. Kwa hiyo kaa ukijua ya kwamba maisha yako hapa duniani ni ya muda mfupi, yatakoma. Iko siku moja utalazimika kuhama hii makao, utakuwa na yeye aliyekuumba, utakuwa na yeye aliyeruhusu uishi hapa, utakuwa na yeye aliyeweka karama na vipawa ndani yako. Mpe Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukaijua safari ya Mkristo aliyeokoka na mambo yake na changamoto zake na Na michakato yake kwa ujumla. Amen. Somo hili lina lengo sana kubwa la kukukuza kiroho. Amen. Somo hili limelenga sana kukukuza kiroho na sio vinginevyo. Bwana asifiwe sana. Somo hili limelenga sana kukubadilisha kiroho na kimwili pia. Amen. Somo hili limelenga kukuhamasisha tena kuzitumia zana zote za Mungu unazozijua, ulizofundishwa, Biblia ambayo imefundisha, kanisa linalosisitiza, watakatifu wanazosisitiza, na jina Mungu ama Roho Mtakatifu anavyotaka uenende ili kushinda vita vya kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ukiona wewe ni msafiri, umekoma kusafiri, ujue wewe tena sio msafiri, umekuwa mkazi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, ukikoma kusafiri,
Ukikoma kusafiri,
wewe sio msafiri tena,
wewe sio msafiri tena,
ila wewe ni mkazi.
ila wewe ni mkazi.
Sisi sio wakazi, sisi ni wasafiri. Amen.
Amen.
Sasa ukirejea katika msingi wa 16 miongoni mwa misingi 18 ya kanuni za imani ama misingi ya imani ya kanisa la The New Hope, msingi wa 16 ni ule msingi umewekwa P. Wale walio na katiba pale P ni msingi wa 16. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ukirejea msingi wa 8 ambao ni H kwenye katiba yako, wa katiba yetu, msingi wa 8 unatuambia hivi: wokovu ni zawadi itokayo kwa nani? Kwa Mungu.